Maonesho ya 49 biashara kimataifa Sabasaba mwaka 2025 yamefikia ukingoni. Wanasema hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Hiki ni kipindi cha mwisho. Ikumbukwe tu kwamba banda la Mahakama ya Tanzania limeshiriki kikamilifu kwa kukutanisha wewe mwananchi na watoa huduma wetu kupitia idara na vitengo mbalimbali. Kabla ya kutoa shukrani za kipekee katika kipindi hiki ni cha mwisho, tutaangazia ziara ya viongozi mbalimbali wa serikali pamoja na majaji wa Mahakama Kuu wamefanikiwa kutembelea banda la Mahakama ya Tanzania ambalo limepambika. Upande wa serikali, naibu waziri wa Katiba na Sheria Jumanne Abdallah Sagini yeye akaweka wazi akijibu maswali mbalimbali ya wananchi waliotembelea ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali na ofisi ya wakili mkuu wa serikali. Utofauti wa majukumu ya ofisi hizi mbili ndilo lilikuwa jibu lake hili hapa.
Lakini baada ya kuona kwamba ufanisi ni mdogo, ikabidi serikali ifanye uamuzi wa kutunga sheria mpya kabisa ya inayoanzisha ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Ni kama vile upande wa DPP na polisi kutenganisha upelelezi na uendeshaji wa nini wa mashtaka. Zamani polisi anapeleleza afu ndo anaenda kuwa PP mnaita mahakamani. Lakini sasa yeye akimaliza kupeleleza ushahidi anawakabidhi nani? Ofisi ya mwendesha mashtaka, ndo akiangalia kuna shauri kwa kweli na ushahidi wa kutosha kupeleka mahakamani, analibeba anaenda. Kikuta kuna udhaifu anawarudishia. Sasa likewise ninyi mlikuwa zamani mko wamoja hivi. Baadaye akasema haya masuala ya madai haya yawe na serikali, kumbuka imekuwa ikidaiwa daiwa sana, si ndio? Tuwe na watu ambao baadaye watakuwa professional, watajiwekeza zaidi huko, watajielimisha zaidi huko, watajua masuala ya oil and gas, masuala ya mining, mkabobea huko ili baadaye msaidie kusimamia mashauri yanayoihusu serikali ipasavyo. Kwa hiyo nadhani mkiwapa elimu hiyo watawahi kuelewa. It's one of the same but tumetenganisha ili kuongeza ufanisi.
Kwa upande wake, mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Camillus Wambura yeye ameipongeza Mahakama ya Tanzania kwa kuendelea kuwa mfano wa kuigwa na mihimili mingine. Mheshimiwa, hongera kwa kuja hapa, lakini nini ambacho mkiona?
Nakushukuru sana, nimefurahi sana kutembelea banda hili la mahakama, na mwaka jana nilikuwa hapa, mwaka juzi nilikuwa hapa, na sisi kama wateja wakuu wa mahakama tumekuwa tukijifunza mambo mengi, hasa katika mapinduzi makubwa ya matumizi ya TEHAMA yanayofanywa na mahakama yetu ya Tanzania. Na mara kwa mara nimekuwa nikija hapa, kuna jambo najifunza na tunakwenda kulifanyia kazi. Nilikuja mwaka jana nikaona matumizi mazuri kabisa ya call center. Nilivutiwa na eneo hilo, na mimi kama mkuu wa jeshi la polisi tulivyotoka hapa tulikwenda tukakaa na wenzangu wasaidizi wangu na tukaanzisha call center ya kisasa. Mafanikio na matokeo yake tunayaona. Tunapata mirejesho mbalimbali kutoka kwa jamii, lakini tunapata malalamiko pia ambayo yanatusaidia kutekeleza majukumu yetu, kufanya maboresho, lakini kutoa huduma ambazo ni bora zaidi. Mwaka huu nimekuja na nimefika tena pale call center na nimekuta mahakama imepiga hatua, sio call center ile ambayo niliiona mwaka jana. Na nimewaambia wenzangu, nimemwambia msemaji wa jeshi la polisi hapa, na amekuja, tumemsikiliza yule afisa aliyoko pale anatoa maelezo, na tunakwenda kupiga hatua kama mahakama wanapopiga. Dunia hii watu hujifunza kutoka kwa wenzao. Na sisi tunaikaribisha mahakama kwenye banda letu la polisi, nao kuna mambo ambayo wanaweza wakajifunza pale. Kwa hiyo tunaendelea kujifunza mahakama. Asanteni sana.
Na mwaka huu ni maonesho haya yanasisitiza kwamba Tanzania sehemu ya fahari, fahari ya Tanzania, yanasema hivyo. Bila shaka utakuwa na ujumbe wote ule, kwa sababu pia Tanzania imetajwa kwamba ni nchi ya kwanza inaongoza kwa Afrika Mashariki kwa amani, na wewe ni jeshi la polisi. Ujumbe wako ni nini?
Kwanza ni fahari sana kwa taarifa hii kwa Watanzania, Kwa Afrika lakini na dunia nzima. Tanzania ina vivutio vingi sana vikiwemo vivutio vya utalii. Kwa hiyo swala la usalama ni sifa moja kubwa sana ya kuweza kuendeleza utalii wetu, lakini kuwa ni kivutio kikubwa zaidi. Sisi kama jeshi la polisi ambao jukumu letu kubwa ni hili, kuhakikisha nchi yetu inaendelea kuwa salama. Tunawaahidi Watanzania wote kwamba nchi yetu ni salama na itaendelea kuwa salama chini ya jeshi la polisi Tanzania likishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Swala la usalama halijadiliwi. Swala la usalama kwa nchi yetu ni swala muhimu sana na hatuwezi kucompromise kwenye swala la usalama. Na waahidi usalama huu ambao upo waendelee kuutarajia na waendelee kutegemea makubwa zaidi. Lakini natoa ujumbe kwa Watanzania, wadumishe amani ya nchi yetu. Watanzania wasidanganywe, lakini wasikubali kudanganyika. Nchi ambazo zimepoteza amani hazijawahi kurudisha amani ya nchi zao. Ama kurudisha amani ya nchi iliyopotea gharama yake ni kubwa sana kuliko kuipoteza. Kuipoteza ni gharama ndogo sana, lakini kurudisha ina gharama kubwa sana. Asante.
Shukrani. Upande wa majaji wa Mahakama Kuu wamevutiwa na mageuzi makubwa yanayoendelea ya uboreshaji wa huduma za mahakama. Kwanza hongera kwa kufika hapa kutoka Mwanza.
Asante sana.
Nini umeona?
Kimsingi nimepita kwenye banda letu la mahakama. Kitu kikubwa nilichokiona ni maboresho makubwa ambayo mahakama imefanya. Mpaka wana namba ya simu maalum ambayo wameifanyia mfumo wa artificial intelligence. Ukiwa na hiyo namba ya simu unaweza ukaiuliza maswali na ikakujibu kwa njia ya WhatsApp. Lakini pia nimeona huduma mbalimbali ambazo zinatolewa na mahakama na maboresho makubwa ya kimajengo pamoja na mifumo ya utoaji haki ambayo tayari mahakama ya Tanzania imeshakwisha kufanya. Ndio. Kuna division ya kazi, kuna division ya mahakama inayohusika na mirathi pamoja na kesi za ndoa. Zote hizo mahakama inashughulikia, na hata kuna kitengo maalum kinachohusika na mahakama za watoto kwa upande wa hapa Dar es Salaam, ambazo pia hata kwenye kanda zingine zipo. Kwa kifupi, mahakama ya Tanzania imejipanga na tunaenda kwa kasi ya 5G.
Ujumbe wako kwa Sabasaba?
Kwa Sabasaba ni kwamba wananchi ni vizuri wakatumia fursa hii kuielewa mahakama. Badala ya kulalamika huko, milango iko wazi. Mahakama sio hapa tu Dar es Salaam, Tanzania nzima mahakama imefungua milango kwa mwenye malalamiko, kwa mwenye shida, hakuna mtu wa kudai nakala ya hukumu kwa sasa. Maana unaingia kwenye mfumo, unaitoa, unajihudumia mwenyewe. Asante sana.
Ni Dr. Ntemi Kilekamajenga, niweke vizuri hilo. Yeye ni jaji mfawidhi kanda ya Mwanza.
Kwa upande wa mashauri ya mirathi, nafikiri ni kwa sababu sasa kituo chetu kinatoa huduma kwa Dar es Salaam nzima. Kwa hiyo watu ambao walikuwa wanapokea huduma kwenye stations zingine sasa hivi wote wanakuja kwenye kituo chetu. Hiyo inachangia pia mashauri kuwa mengi. Ndio Mheshimiwa Jaji.
Na nini challenges?
Changamoto kubwa kwenye masuala ya mirathi ni watu kutokuwa na plan nzuri ya namna gani mambo yatakwenda baada ya yeye mwenyewe kuwa ameondoka. Hawaandiki wosia na vitu kama hivyo.
Naam, hivi ni vipindi maalum vya maonesho ya 49 biashara kimataifa. Kumbuka banda la mahakama ya Tanzania lipo likishiriki kikamilifu katika maonesho haya ya mwaka huu, na zipo idara na vitengo mbalimbali, lakini division pia mbalimbali zinashiriki kuonesha. Kikubwa ni kutoa elimu ya masuala mbalimbali ya kisheria, lakini pia huduma bora za mahakama ambayo inaendelea kuboreshwa kila uchao. Hongera mheshimiwa.
Asante sana mwandishi wa habari.
Naam.
Ndio.
Kwanza maonesho unayonaje?
Ni mazuri sana kwa kweli, nimevutiwa. Nimepita sehemu tofauti tofauti katika mabanda ya mahakama kuanzia mahakama za mwanzo mpaka mahakama ya rufani, lakini kikubwa ambacho nimevutiwa ni kile kitengo cha Sema na Mahakama, call center. Pale wamekuja na mpango wa AI, akili mnemba, ambapo unaweza ukachat kupitia namba ambayo umeitoa pale na ukapata majibu ya mambo mbalimbali ya kimahakama. Ule ni ubunifu mkubwa na ningetamani Kwa mahakama division zote, idara zote za mahakama wakawa na sehemu kama hiyo.
Na pia niliona ulipita kwenye ile kurugenzi ya huduma, ukajaribu kuuliza na ukagusia gusia masuala ya maadili. Kwa nini?
Kwa sababu mimi kama mtumishi wa mahakama naona upande wa maadili mahakama tumepiga hatua kubwa. Mpaka sasa mahakama tunafanya vizuri sana upande huo, na ndio msingi wa mafanikio makubwa ya kimahakama kwa sasa.
Na hapa tulipo tupo kwenye division yako hii, wewe ndio bosi miongoni mwa mabosi katika division hii ya kazi. Unaona nini na mmefanikiwa nini mpaka sasa tangu ianzishwe division hii?
Mimi ni mmojawapo ya watumishi, sijiiti boss kwa sababu ni mtumishi wa watumishi wengine pia. Mojawapo ya mafanikio makubwa ya Mahakama Kuu Division ya Kazi ni kuhakikisha migogoro ya kazi baina ya mwajiri na mwajiriwa inatatuliwa kwa haraka na kwa muda mfupi. Hili ni fanikio moja kubwa sana. Mahakama Kuu Division ya Kazi, kesi hazichukui muda mrefu. Kwa wale wateja wanaobahatika kufika pale, tunahakikisha wanahudumiwa kwa haraka na hivyo kuweza kupata muda wa kutosha kuzalisha kiuchumi badala ya kutumia muda mwingi kuhangaika na migogoro ya kazi. Lakini pia tunatumia muda mwingi kuhakikisha migogoro mingi ya kazi inasuluhishwa badala ya kwenda kwenye usikilizwaji. Kwa hiyo hili mimi naliona kuwa ni mojawapo ya mafanikio makubwa sana, na hasa tunapohangaika na kukuza uchumi wa nchi yetu. Na jambo jingine ambalo tumepiga hatua ni kuhakikisha tunakuza jurisprudence, maana sheria kwa ujumla ya kazi. Tumeandaa juzuu za mahakama ya rufani zinazohusiana na maamuzi ya mahakama ya rufani zinazohusiana na utatuzi wa migogoro ya kazi mpaka mwaka 2023. Ndio hii hapo mnaiona. Sasa hii inasaidia sana kwa ajili ya marejeo, inasaidia kwa watu wenyewe ambao wana migogoro ya kazi, inasaidia wanafunzi pia, wanataaluma wa vyuo vikuu, na wale wote ambao wangependa kufanya marejeo ya namna gani migogoro ya kazi inaamuliwa. Ndio.
Labda la mwisho, mnashirikiana vipi na wadau wengine? Ukizungumza kazi unazungumza maendeleo kama ambavyo amesema kukuza uchumi.
Ndio. Tunashirikiana na wadau wote wa haki kazi. Tunashirikiana na watu wa CMA, ile commission inayohusiana na usuluhishi na uamuzi wa migogoro ya kazi. Tunashirikiana na watu wa OSHA, tunashirikiana na watu wa WCF, tunashirikiana na PSSF na mifuko yote ya jamii. Tunashirikiana na Chama cha Waajiri Tanzania, tunashirikiana na TUCTA waajiriwa, tunashirikiana na Shirika la Kazi Duniani. Sisi tupo pale kuhakikisha migogoro ya kazi inapata ufumbuzi kwa haraka. Yeyote ambaye ana dukuduku aje aulize. Tumeleta wataalamu wenye ubobevu, wajuzi na uzoefu wa kutosha, watapata majibu. Lakini hata kama kutakuwa na maswali ambayo hayatapata majibu hapa, yakiletwa ofisini, tutahakikisha tunashughulikia kwa haraka. Tumeandaa Labor Law App. Hii app ukiingia kwenye mfumo, ukiipakua, utaweza kupata sheria zote za kazi kiganjani. Kuna sheria mama, sheria ndogo ndogo, lakini pia na ile mikataba ya kimataifa. Kwa hiyo mwananchi yeyote anayehitaji kufanya marejeo ya sheria za kazi asihangaike kwenda mpaka ofisini au kwenda maktaba, anazo kiganjani mwake. Akiipakua TZ Labor Law App atapata sheria zote za kazi. Hii ni mojawapo ya mafanikio makubwa ambayo tunayo Mahakama Kuu Division ya Kazi.
Dr. Yose Joseph Mlyambina, yeye ni jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Division ya Kazi. Tumekuwa hapa na amekuja kutembelea mabanda ya Mahakama ya Tanzania, mabanda mbalimbali ikiwemo division hii ya kazi. Na mwisho kabisa ni shukrani kwanza kwa washiriki wote kutoka idara na vitengo mbalimbali na wadau wake. Na mwisho kabisa ni kwa mtangazaji mwenzangu Mary Gwera na timu nzima ya kitengo cha habari, elimu na mawasiliano Mahakama ya Tanzania. Kwa kweli huwezi kusema tu mafanikio yaliyopatikana katika mfululizo wa vipindi vyetu hivi vyote bila kuwataja hao walioshiriki, lakini zaidi ni mwananchi ambao umefika kwenye banda la Mahakama ya Tanzania. Na kikubwa tuseme tu, tukijaliwa ni hadi mwakani. Na kwa taarifa, maoni mbalimbali, maswali, endelea kutembelea katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Simu yetu ni bure na wakati wote. Mahakama ya Tanzania tunasema uadilifu, uweledi na uwajibikaji. Na ikumbukwe tu kwamba Maonesho haya ya kimataifa ya biashara ya kimataifa, fahari ya Tanzania.